Baada ya kifo chake Musa, Mungu kamtokea Joshua, kamwambia Joshua, Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Inuka sasa na wana wa Israeli, mkaupite mto Yordani hadi kwa nchi ninayowapatia pamoja na wana wa Israeli. Popote mguu wako utakanyaga Joshua, hapo nimekupa na wana wa Israeli, kama vile niliahidi Musa. Hakuna atakayesimama mbele zako Joshua, kama bado unaishi. Nitakuwa nawe Joshua, kama vile nilikuwa naye Musa. Sitakuacha wala kukukana. Oh. Kama vile nilikuwa naye Musa, nitakuwa pamoja nawe. Uwe tu mwenye nguvu na ujasiri, maana wewe ndiye utakayewasababisha watu hawa kurithi nchi niliyoapia mababu zao. Uwe tu mwenye nguvu na mwenye ujasiri, uwe makini kufanya kulingana na sheria zote ambazo mtumishi wangu aliwaamrisha kufanya. Usigeuke kutoka kwazo kulia ama kushoto, ndiposa mfanikiwe popote muendako. Kitabu cha sheria kisiwatoke midomoni mwenu, bali mkikariri siku na mchana, na mkatende sawa kama alivyoandikwa, nanyi mtafanikiwa popote muendako. Joshua alitenda hivyo, akafanikiwa, akaingia kwa nchi ile ya ahadi aliyoahidiwa na Bwana Mungu Baba. Wewe ni Joshua wa leo. Bwana Yesu anasema inuka, usiogope, maana kuna majukumu makubwa mbele zako mama au baba au kaka. Oh. Wenda Musa wako amekufa, uliyemtegemea hayuko tena. Sijui Musa wako ni nani wewe. Ah. Wenda ni mke wako au ni mume wako, sijui ni mtoto wako au shamba lako, sijui ni rasilimali yako au ni pesa zako, sijui ni nini wewe unajua. Oh. Ulikuwa na mambo mengi uliyoyapanga kuwa yatakusaidia wewe kufika mwisho, lakini uliyoyategemea hayapo tena. Wenda alikuwa ni mume wako, hayupo tena. Wenda alikuwa ni mke wako, hayupo tena. Mchungaji pengine walikuwa ni washirika, wamekutoroka. Washirika mlitegemea mchungaji, hayupo tena. Ulitegemea pesa zako, sasa hazipo tena. Ulitegemea shamba lako, sasa umenyang'anywa. Mayatima uliwategemea wazazi wenu, kufumba na kufumbua, hawapo tena. Nanyi wajane mulitegemea waume zenu, lakini kulipokucha hawapo tena.
Chako cha Torati sasa ni neno la Mungu, ulisome usiku na mchana. Fuata sheria zote ziliko katika neno la Mungu. Funga na kuomba, itafuta uso wake Baba. Hey, hey. Tembea sambamba kulingana na mapenzi yake. Yeye ni Baba, hawezi kukuaibisha. Wapendwa, katika maisha kuna wakati mwingine ambapo tunapata habari za kuhuzunisha. Kuna watu ambao tumetegemea katika maisha kwamba watatufikisha katika hatima, lakini kufumba na kufumbua hawapo tena. Naamini wakati Joshua aliambiwa na Bwana kwamba ainuke na wana wa Israeli kuwaongoza wanadamu, wapendwa, sio kitu rahisi. Najua Joshua aliogopa, ndiposa Bwana akamwambia usiogope. Kama vile wewe siku ya leo ama siku nyingine uliwahi pata habari kwamba mtu uliyomtegemea hayupo. Wapendwa, ni jambo ambalo la kutisha na la kuhuzunisha sana. Jitie moyo, maana Bwana Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Alianzisha kazi nzuri katika maisha yako, lazima ataikamilisha. Lako ni kutafuta uso wa Bwana na kutembea sambamba na mapenzi yake, kama vile Bwana Mungu alikuwa pamoja na Joshua, na Joshua naye akafuata kama vile Bwana Mungu alimwagiza, na akaweza kuingia katika nchi ya ahadi. Hata nawe nchi yako ya ahadi atakufanikisha na utaingia. Tilia mkazo neno la Mungu, nawe utabarikiwa. Haleluya. Siogope, siogope Baba, siogope, Yesu yuko pamoja